I've been playing in the rain at Jabulani, and I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. Yeah.
Aprili 14, 2026, MwAnA kWeTu alikutana na afisa mmoja wa serikali ambaye aliwahi kuwa mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga. Siku hii MwAnA kWeTu alikuwa anapanda ngazi za ofisi ya mkuu wa mkoa Mara. Hamadi, yani ile ghafla binivu, akamwona mtu mzima mweupe sana, mrefu wa wastani, aliyevalia koti na shati rangi tofauti, anaongea na simu. Hiyo nitumie katika simu yangu. Sawa, sawa. Jamaa huyu anaongea na simu na anadhani anaongea na nduguze. MwAnA kWeTu amejawa na shauku ya kumsalimia huyu mjumbe wa zamani wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga. Hapa hapa mjumbe huyu akampa ishara MwAnA kWeTu kuwa akae kwenye benchi lililo jirani na masijara kuu ya ofisi ya mkuu wa mkoa Mara, huku huyu ndugu anamalizia kuongea na simu.
Find romance at Jabulani. I say you can sing and
Kisha akaanza kuongea na MwAnA kWeTu, kumbe uko Mara? MwAnA kWeTu akajibu ndio. Jamaa akasema nilipotoka Tanga nilihamishiwa hapa na pale, huku anacheka naye MwAnA kWeTu moyoni akiwa na bashasha tele kwa kukutana na ndugu huyu ambaye huwa anaandikia mkono wa shoto.
We have had a lovely day at Jabulani, and we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani, the people sing and dance at Jabulani.
Huyu jamaa alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa wakitoa mafunzo kwa viongozi wa mkoa Mara juu ya mambo ya wakimbizi. Kwa faida ya msikilizaji wa MwAnA kWeTu na kuomba ufahamu hili, kamati ya ulinzi na usalama mkoa huwa inakuwa na wajumbe kutoka vyombo vya ulinzi na usalama na wajumbe wengine, lakini huyu jamaa hakuwa anatoka polisi, hakuwa anatoka magereza na hakuwa anatoka jeshi la wananchi. Huyu anayeandikia mkono wa shoto yupo vizuri sana, sio mnafiki, kisha ni mtu mkweli. MwAnA kWeTu baadaye wakaagana na kisha ndugu huyu kurudi ukumbini, naye MwAnA kWeTu akiwa na furaha tele. Na alipofika ofisini alipokuwapo awali, akawasimulia jamaa zake juu ya kukutana na huyu mjumbe wa zamani ya kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga. MwAnA kWeTu akasimulia yafuatayo: jamani, jamaa huyu niliyekutana naye kuna siku alisema maneno haya: jamani, wakurugenzi wa mkoa wa Tanga, na waombeni muwe makini na kazi ya rais ameniagiza mimi niifanye. Mwenyekiti wangu ni katibu tawala wa mkoa na mimi ni katibu wake. Sasa kazi hii tuifanye vizuri. Atakayeniangusha mimi nitamwandikia taarifa kwa rais kama wewe ulivyoniangusha.
Tambueni mimi nimepata kazi serikalini nikiwa kijana mdogo tu na tena nimemaliza kidato cha sita. Sasa nikifukuzwa leo hii hapa nitakwenda wapi jamani? Naombeni ushirikiano. Jamaa wa MwAnA kWeTu akawa wanacheka simulizi hii ya huyu mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa zamani wa mkoa wa Tanga ambaye anaandikia mkono kushoto. MwAnA kWeTu alifanya kazi yake vizuri siku hii, kisha muda wa kurudi nyumbani kwake ulifika, akabeba begi lake hadi kwake.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kama tuna matatizo makubwa ya nchi, ni vizuri tukubali kwamba tuna matatizo makubwa ya nchi, halafu tunayazungumza katika ukubwa wake. Utamaduni ambao unauona sasa wa kuficha matatizo makubwa na kuyafanya kwamba si matatizo, ndilo tatizo moja kubwa tulilo nalo sasa hivi. Sasa haifai viongozi wetu mkasimama na kutuambia msiwe na wasiwasi, hatuna matatizo. Mtu yeyote atakayesema tuna matatizo mchokozi huyo. Sasa mimi nataka mnitie katika orodha ya kwanza ya wachokozi.
Kwetu. Wakati anataka kulala siku hiyo, akapigiwa simu na jamaa ambaye hakumfahamu jina lake. MwAnA kWeTu, naona unamsifia sana Balozi Hussein Katanga. Wewe haumjui tu, ndiyo maana unasema mengi mazuri juu yake. Haujui alivyowafanyia watu wengine alipokuwa pale Nyumba Nyeupe. MwAnA kWeTu akamsikiliza ndugu huyu, kisha akamwambia, nimekusikia vizuri sana, lakini unaposema mimi simfahamu ndugu Hussein Katanga, hilo sio sahihi. Binafsi namfahamu huyu ndugu tangu akiwa anapanda basi la Ikarus ile kumbakumba na UDA, anatoka Kurasini Shimo la Udongo anakwenda Tambaza Sekondari, na wanafunzi wenzake wakati huo walikuwa wanakata tiketi zile za UDA za msimu. Balozi Katanga alipenda sana kucheza mpira wa miguu na huku alikuwa kijana anayesali sana zile sala tano za dini ya Kiislamu. Namfahamu Balozi Katanga wakati akivaa kaptura ya polyester grey na shati jeupe, miguuni kavaa laba za kawaida tu, anakwenda zake shuleni. Huyu jamaa alikuwa mhasibu wa kawaida, kisha akawa mhasibu mkuu wa wilaya, alafu akawa mkurugenzi mtendaji, baadaye akawa katibu tawala wa mkoa, akawa anapanda ngazi taratibu hadi akawa katibu mkuu, alafu balozi na baadaye katibu mkuu kiongozi. MwAnA kWeTu anamwambia huyu jamaa, nakubaliana na wewe, kitendo cha kupinga uonevu kwa watumishi wa umma tangu wale wa kawaida hadi wale wanaoteuliwa na rais. Nakubaliana kuwa katibu mkuu kiongozi ni mtu wa karibu na rais, lakini shida ni moja tu, hawa vijana wetu wanaotuma taarifa kwa rais ni waadilifu, wana nia njema? Hawa wanaotuma taarifa ofisini kwa rais juu ya mtu yoyote, unadhani wananunua chakula soko gani? Matumbo yao hayana njaa? Wanawapeleka watoto wao shule gani? Wananunua nguo zao duka gani? Naamini wanakwenda tutapita mimi, wewe na wao wenyewe. Kwa hiyo wengine wananunulika, na hapo ndipo upotoshaji unaweza kuja. Hapa mtu sahihi anaweza akaondolewa na mtu dhalimu akabaki. Kisa ni maslahi ya wale wanaotoa taarifa ngazi ya juu. MwAnA kWeTu akawa anaendelea kusema, mathalan katibu mkuu kiongozi yeye anakusanyiwa taarifa kadhaa, kisha atamshauri rais afanye maamuzi kwa taarifa zilizokusanywa, au rais anaweza kuamua matakwa yake yeye mwenyewe. Ushauri uliotolewa na katibu mkuu kiongozi akaweka kando. Sasa kama hapa unapomlaumu Balozi Hussein Katanga alipokuwa katibu mkuu kiongozi, unakuwa umekosea. Kwanza tu alaumu hao wanaokusanya hizo taarifa tangu ngazi ya chini hadi taifa, na hata tumlaumu rais mwenyewe anayeamua. Mazungumzo haya yalikuwa mazuri sana. Kisha MwAnA kWeTu aliagana na ndugu huyu na kuendelea na kazi zake ndogo ndogo, akalala na kulipokucha, yani Aprili 15, 2026, akaamua kuviweka visa hivyo viwili katika makala haya siku ya leo.
Tulikwisha jua matatizo tutashinda. Mawazo sahau jamaa utakufa. Jamaa, fungeni vibwebwe tujenge ujamaa. Jamaa, mawazo sahau jamaa utakufa. Jamaa, fungeni vibwebwe tujenge ujamaa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Miaka 21 ni kipindi cha kutosha kujifunza tunataka serikali ya aina gani, na tumekubaliana kwamba tunataka serikali ya hiari, ya hiari, ya hiari. Yani sisi wananchi wa Tanzania, watu wazima, tuamue wenyewe utaratibu wetu wa serikali hiyo. Tunataka namna gani? Tumesema tunataka serikali ya kuchagua. Tunakaa wenyewe tunasema safari hii bwana, wewe ndio tunataka utuongoze. Tunasema hivyo. Sio mtu anazaliwa na mama yake tu na sifa yake ya kututawala ni kwamba kazaliwa na mama yake. Hii hatupendi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Matumaini yenu Afrika, siasa ya ujamaa. Chama mbinu za hali ya juu kuangusha ujamaa. Ujamaa ni mzuri wenye kuleta usawa. Ujamaa utakufa Tanzania kwa ulinda. Tutaendelea, hatutarudi nyuma. Tulikwisha jua matatizo tutashinda. Mawazo sahau jamaa utakufa. Jamaa, fungeni vibwebwe tujenge ujamaa. Jamaa, mawazo sahau jamaa utakufa. Jamaa, fungeni vibwebwe tujenge ujamaa.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Katika makala haya, kumbuka MwAnA kWeTu awali alikutana na yule mjumbe wa zamani wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Tanga. Angalia namna MwAnA kWeTu alivyokuwa na shauku ya kuongea na mjumbe huyu. Japokuwa mjumbe huyu alikuwa bize na simu, lakini bashasha ya MwAnA kWeTu ilikuwa ni subira yenye kiu kubwa. Msikilizaji wangu, naomba ifahamike wazi kuwa huyu mjumbe alipokuwa Tanga alikuwa mjumbe mwadilifu, mjumbe mzalendo, mjumbe wa kupigiwa mfano. Na ndiyo maana siku ya leo anaingia katika makala ya MwAnA kWeTu. Kwa hakika katika hili hata wale wanaotuma taarifa kwa rais wajitahidi wawe wa kweli, wawe makini, maana taarifa hizo hizo zinatumiwa na kufanyiwa maamuzi. Kama maamuzi ya mkubwa sio sahihi, zinaibua malalamiko kwa watu kadhaa wanaofanya kazi na rais, na hata serikali yenyewe inabeba mizigo ya lawama. Pia maamuzi ya rais yakiwa mabaya yana madhara hata kwa wale wanaotuma taarifa hizo potofu na hata wale wanaozikumbatia taarifa hizo zenye mashaka. Kwa mfano, imetumwa taarifa iwe juu ya kiongozi yoyote wa wilaya au mkoa, ambaye wewe mtuma taarifa na wewe uliyezikumbatia hizo taarifa, iwe Dodoma au Dar es Salaam, maamuzi ya rais yakawa kiongozi huyo aondolewe, kisha eneo hilo akapelekwa kiongozi dhaifu. Wewe uliyekumbatia, wewe uliyetuma taarifa hizo, kama upo Dodoma au Dar es Salaam, kumbuka Dodoma sio kwenu, hapo ni kwa kina MwAnA kWeTu.
Hapo Dar es Salaam kwa kina MwAnA kWeTu. Sasa umepata likizo, unakwenda kwenu kule alipo kiongozi mpya dhaifu. Ukiwa likizo umepanda basi ukapata ajali. Mungu hakujalia haujafariki ajali, lakini umepata majeraha makubwa. Waliopata ajali mnapiga simu hospitali ya wilaya ili lije gari ya wagonjwa kuja kuwachukua, mkimbizwe hospitalini. Mathalani mnajibiwa kuwa gari la wagonjwa bovu, au mnajibiwa kuwa gari ya wagonjwa haina mafuta. Hapo utakufa kwa uzembe wako wewe mwenyewe uliyetuma taarifa za uongo ngazi ya juu, akaondolewa kiongozi mzuri kupelekewa kiongozi goigoi, kiongozi dhaifu. Kwa hili unawaingiza adhabuni hata ndugu zako wa vijijini pasipo sababu ya msingi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kama tuna matatizo makubwa ya nchi, ni vizuri tukubali kwamba tuna matatizo makubwa ya nchi, halafu tunayazungumza katika ukubwa wake. Utamaduni ambao unauona sasa wa kuficha matatizo makubwa na kuyafanya kwamba si matatizo, ndilo tatizo moja kubwa tulilo nayo sasa hivi. Sasa haifai viongozi wetu mkasimama na kutuambia msiwe na wasiwasi, hatuna matatizo. Mtu yeyote atakayesema tuna matatizo mchokozi huyo. Sasa mimi nataka mnitie katika orodha ya kwanza ya wachokozi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu anasema wazi kwa Balozi Hussein Katanga hana baya. Wenye kutuma taarifa, fanyeni kazi yenu kwa uadilifu. Kumbukeni, ukifanya mabaya unajifanyia mwenyewe, na hata ukifanya mazuri wajifanyia mwenyewe.
Kwenye wenye roho mbaya pelekeni habari. Ayawi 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 ayawi, leo yamekuwa vishawishi tamaa. Mola Baba bado tulinde, mwongozo wako ni nguzo kubwa sana kwenye ndoa yetu. Baba mama, nimeshapata chaguo langu, tunafunga ndoa, tutaishi kwenye shida na
Hey. Sombi kweli ni kwache napo kwa viapo vyote, tafsiri ya hili goti ni ahadi ya kuzeka wote. Unielekeze kama utahisi nakosea, nivute unirudishe kama ukiniona napotea. Mama wa familia, basi kiguna njia, unitunze mino nangu ambao nionao pia na nisikia yanakuingia.
Mimi na wewe ni jeshi, wezi tushinda dunia. Na I mean it, darling, let's do this. Tusukume siku miezi miaka, promise you gon' love it. Ingekuwa amri yangu hata kifo kisingetutenga. Nisha sona kiumbe mwingine zaidi mimi na wewe maisha.
MwAnA kWeTu upo Kumbuka, unapofanya mabaya wajifanyia mwenyewe na ufanyapo mazuri wajifanyia mwenyewe. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.